Akiongea na wanachama chama cha walimu cha Songea Namtumbo SACCOS, mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amesema wanachama hawajafuata utaratibu wa uuzwaji wa jengo hilo ikiwemo thamani halisi ya jengo, ambapo wanachama wameuza jengo hilo kwa shilingi milioni 247 huku thamani yake ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 300, ambapo mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ameagiza kuchukuliwa hatua kwa viongozi wasimamia uuzwaji wa jengo hilo ambao wamehusika na matumizi mabaya ya fedha za uuzwaji wa jengo hilo, ambapo uandaaji wa hati imetumika shilingi milioni 7 huku uandishi wa karatasi mbili umetumia shilingi milioni 8.
Hapa viongozi wenu wamedanganya. Kwa mfano, wanasema jengo lile lilikuwa halina hati, kwa hiyo wameprocess hati, halafu wamechukua zile fedha yani wamechukua fedha zenu ninyi kupata hati. Anayetoa hati ya umiliki wa ardhi au umiliki wa jengo ni serikali, na hela zote zinazolipwa serikalini zinakuwa na risiti, zinakuwa na control number. Hawana control number hata hii moja. Wamelipa shilingi milioni 7, hata control number moja, hata kodi hawajalipa. Mimi nashangaa hivi unawezaje ukapata, hata wameficha hayo makaratasi, lakini huwezi kupata hati bila kupita kwenye mikono ya serikali. Huwezi kupata hati ya kumiliki nyumba au kumiliki kiwanja, kwa sababu hati ni nyaraka ya serikali. Na mimi nimeprocess hati mwezi uliopita, maximum kiwanja changu kikubwa kidogo kuliko cha kwenu, nimetumia shilingi 600,000. Sasa wenyewe milioni 7 nyingi hizi, kwa hizi watazitapika hizi, lazima zitapikwe hizi hela, ama wauze TV zao au wauze milango yao na magodoro walionayo ili ziongezeke ziwe sawa. Kuandika karatasi kama sio kuzuga watu, yani itakuwa serikali ya watu inakaa kimya. Karatasi mbili kama hizi, eti kuandika kwamba fulani bin fulani amekubali atanunua nyumba ya huyu bwana ya chama cha Songea, chama cha walimu Songea SACCOS ambayo iko eneo fulani, mashariki napakana na huyu, magharibi kuna barabara ya lami na huku mbele kuna posta. Karatasi ya namna hii wamelipa shilingi milioni 8. Wamechukua hizo hizo ambazo mlitakiwa ninyi mgawane hizo fedha, na wengine ni marehemu walishafariki hizo fedha, lakini kuna watu wao wale walichukua mirathi, wanasimamia mirathi hizo, walitakiwa wagawane, wamelipa kwa kuandika karatasi. Tena hata sio karatasi ya kisheria hasa, ni karatasi kama hii niliyo nayo kuchapa hapo stationery, milioni 8. Maana yake ni kwamba hizo hela walizichukua, ila wakawa hawana mahali pa kuzielezea kwamba wamezitumia wapi. Ndio hiyo wakazuga kwamba tuliandikia karatasi mkataba wa kisheria, kurasa hizi mbili, milioni 8. Hiyo ni ufisadi, ni kitu kibaya hicho.
Akitoa utaratibu sahihi wa kuuza jengo hilo, ndugu Peja Mhoja, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Ruvuma, amesema katika uuzwaji wa jengo hilo ni lazima uitishwe mkutano mkuu wa wanachama wote pamoja na kutoa tangazo katika vyombo vya habari.
Na kwa kuwa sasa dhamira yenu ni kukimaliza chama, yaani ndio mwisho wa uhai wa chama chenu, kwa sababu mnapofikia kuuza mali mmefikia mwisho, chama kimefika mwisho, basi mtafuata utaratibu ambao umeelekezwa na mrajisi. Na kwa kuwa hata tangazo lenu la awali ambalo lilionekana kuletwa la kutangaza kuuza mali lilikuwa na viashiria vya kugushi. Hilo tangazo gazeti original, yani gazeti halisi halikuweza kupatikana, bali kilipatikana hicho kipande tu cha kutoa photocopy. Sasa photocopy imetoka kwenye original ipi? Haipo. Kwa hiyo tayari utaratibu ulikuwa umevurugwa. Mtapaswa kuitisha mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa vyama vya ushirika ni siku 21. Na katika siku 21 hizo mkutano huo utapaswa kutangazwa kwenye mbao zote za matangazo mkoa wa Ruvuma, kwa sababu mmetawanyika sana, wengine wako Nyasa, wengine Tunduru, wengine wapi, lakini utapaswa kutangazwa kwenye vyombo vya habari.
Kwa upande wao, wanachama wa chama hicho wameomba kuharakishwa kwa zoezi la uuzwaji wa jengo hilo kwa kuwa wao wamesubiri fedha zao kwa muda mrefu.
Wanachama ikafika mahala wanadai akiba zao, chama kinapelekwa mahakamani, chama kinalipa kupitia kibali cha mahakama. Mbaya kuliko meneja Aliyekuwa anatunza kumbukumbu na nyaraka mbalimbali akatupeleka mahakamani kama chama, naye akalipwa, viti vya chama vikataifishwa pamoja na kompyuta.
Fedha iliyoingizwa pale ili tugawane, mchakato wa madeni, kufukua makaburi, kufanya lolote lile iendelee. Hiyo siku 28 unazosema utuite kutuambia makusanyo mengine, lakini hela iliyokuwa pale benki leo tupate, au kesho utuambie ikafunguliwa akaunti tugawane hata 200 200.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.